Uwepo wa namba au idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni katika timu vilabu vya hapa Tanzania inaweza ikawa ni chanzo au sababu ya wachezaji wa ndani kukosa nafasi au kuperform vizuri.
Kuna faida kubwa sana ya kuwa na wachezaji wa kigeni ambao wana perform. Tunapozungumzia ligi kuu ya soka maarufu kuliko ligi nyingine zote duniani, ligi kuu ya soka nchini Uingereza EPL. Zaidi ya asilimia, nafikiri ni 60, zaidi ya asilimia 60 ya wachezaji sio Waingereza, lakini ndio ligi maarufu. Kikubwa wao wame maintain standard. Yaani hadi uende ukacheze pale uwe na kiwango ambacho kweli kimethibitika kuwa ni bora kuliko wale wa pale. Kwa hiyo kikubwa hapa kwetu sisi ni kusimamia standard. Hapa katikati palitokea yani scout, ndio scouting, hatuna proper scouting system, lakini wachezaji ilionekana kama vile wanakuja hapa kwa ajili ya majaribio. Yaani anakuja hapa mchezaji anajaribiwa, au mchezaji anacheza misimu mitatu minne huko, anakuja hapa from nje amelipiwa dola 4,000, milioni kama 9 hivi kwa ajili ya kupata kibali cha, alafu anafika unakuta mchango wake wala sio sawa sawa na mchango ambao anatoa mchezaji mzawa. Sasa hiyo sio kitu sahihi. Kwa hiyo kama tutasimamia kwenye eneo la standard kwamba mchezaji atakayekuja hapa acheze lazima awe ni bora. Unapocheza na mchezaji bora, pamoja na yeye kuinufaisha timu, lakini pia hata wale wanaocheza naye huwa wananufaika. Ukifanya mazoezi na Messi, wewe beki, ndio maana Barcelona ukifanya, yani wewe beki kila siku una train na Messi, maana yake ni kwamba wewe pia beki utakuwa bora kutokana na changamoto unayokutana nayo kila siku mazoezini. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wanaokuja kutoka nje, kikubwa ni kusimamia kwenye eneo la ubora. Wakiwa bora wala hawana shida, kwa sababu wataviwezesha vilabu wanavyocheza navyo, vinavyowaleta kuweza kuperform katika michuano ya kimataifa, lakini pia in the meantime watawawezesha washindani wanashindana nao mazoezini, wachezaji wa Kitanzania ambao mazoezini siku zote wana train nao, kitu ambacho huwa kinakuwa na benefit baadaye kwenye nani. Kwa hiyo kwa wachezaji wa kigeni mimi ninachozungumzia ni issue tu ya standard, lakini kwa kusema kwamba kuwanyima nafasi wachezaji, hapana. Ni lazima mentally, psychologically wachezaji wazawa wajiandae kupambana na wachezaji wa kigeni.
Wengi wakifikia level fulani waga kuna ile kulizika kwamba hawataki kutafuta changamoto nje ya hilo.
Ni kweli, ni kweli. Ndio na hilo ni moja kati ya sababu ambayo unaona wachezaji wa kigeni wanafanikiwa, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa kigeni wanakuja hapa kweli, kwanza uongozi wao, yani manager, kwa sababu siku hizi unajua mchezaji ni product. Yani ni bidhaa kama bidhaa nyingine zilizoko sokoni. Product huwa haijiuzi bali inauzwa. Anaisimamia ni manager. Sasa ndio sababu unaona wachezaji wa kigeni wanakuwa na manager wao ambao ndio wanakwenda ku bargain na timu kwenye masuala yote, masuala ya malipo, mishahara na nini. Kwa hiyo wanakuwa wamefanikiwa. Hata masuala ya discipline, masuala ya nini, kuna mameneja wao wanawasimamia. Bahati mbaya sana hapa kwetu bado hatujakuwa na perception hiyo kwa wachezaji. Ni wachezaji wachache ambao wana mameneja. Unaweza kuwa na meneja, lakini nani anayekumanage? Kwa sababu anayekumanage ni lazima awe ni mtu ambaye anajua mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia awe anajua malengo ya mchezaji. Sasa unaweza kukuta mchezaji bana mimi meneja wangu au sina meneja, kwa hiyo yeye ndo anakwenda kwenda ku negotiate. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa uelewa wa mchezaji, sometimes unaweza usimlaumu kwa uelewa wake, unaweza usimlaumu kwa sababu yeye kwa sababu ametoka kwenye umaskini, akiambiwa tu milioni 10 I say amesharidhika. Yani milioni 10 mnanipa mimi Yani hapo kasharidhika. Unashangaa alikuwaga wakati anacheza kule hiyo timu, alikuwaga anaamka saa 11 alfajiri kwenda mazoezini. Unashangaa baada ya kupata hiyo milioni 10 sasa hivi anaamka saa 2 asubuhi kwenda tena, anaamshwa, halo, unatakiwa uende mazoezini leo. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa viashiria vinavyoonyesha mchezaji ameridhika. Lakini anapokuwa na meneja, meneja ndio anayemuongoza kila kitu, hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Hata kwenye kubageni kuna mchezaji mmoja alikuwa nani yule, alikwenda Chelsea. Wakati anatoka ni Nigeria nakumbuka. Wakati anatoka Belgium nafikiri. No, wakati anakwenda Chelsea, alipofika pale siku ya kwanza fedha zile zimeingia kwenye alikuwa anatoka Togo. Fedha zimeingia kwenye akaunti, akataka kwenda kuzitoa zote kwenda kuzipeleka nyumbani kwao, kwa sababu nyumbani kwao kulikuwa kuna shida sana, na nyumba ya mama yake ilikuwa ukuta sijui umeanguka, wadogo zake hawana ada ya kwenda shuleni. Kwa hiyo akawa ameona fedha zimeingia, yeye anazichukua anaondoka. Lakini bahati nzuri meneja wake alikuwa ameongea na meneja wa benki kwamba huyu mchezaji akifika hapa asichukue fedha zinazozidi kiasi hichi. Akitaka kuchukua kiasi hichi nipigie simu mimi ndio meneja wake. Kwa hiyo benki wakampigia simu yule meneja wa mchezaji, nitakumbuka jina lake baadaye. Wakampigia simu meneja wa mchezaji. Wakati yule mchezaji yuko pale benki amekaa anasubiri, anashangaa mlangoni anaingia meneja wake. Anamwona meneja wake, mchezaji akaanza kulia. Vipi?
Samahani bana, mimi nilikuwa nataka kuchukua fedha zote, sasa ndio niko nasubiria hapa. Sasa yule meneja wake ndio akampa maelekezo. Sasa wewe kazi yako hapa ni kucheza mpira. Haya masuala ya fedha tulia, niachie mimi, au wazazi wako, ndugu zako wote mimi nitawaleta waje kuishi hapa Uingereza, wala hakuna shida. Na ndio ilikuwa mafanikio. Na mchezaji mkubwa ni Mtogo, yani anacheza Chelsea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaonesha thamani ya kuwa na meneja baada ya mchezo wa soka kutoka kwenye amateur kwenda kwenye professional. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa kusimamiwa na meneja. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa wachezaji wetu wa Tanzania bado wanakutana na changamoto nyingi, kwa sababu anaweza kuwa na meneja lakini sio proper manager, au wengine hawana manager kabisa. Wao ndio wanakwenda kubageli, wanakwenda kunegotiate, kitu ambacho kinapelekea vitu vingi, malengo ya muda mrefu, kutokuwa na malengo ya muda mrefu, kuwa na malengo ya muda mfupi tu, mwaka mmoja, miaka miwili, then anapotea.